Wakati wote, nipe neno lako Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimechagua kutiana moyo na watakatifu sana, wale wanaotamani kwenda mbinguni. Naomba nitambue wanaokwenda mbinguni. Nyosha mikono juu. Haleluya. Ninapenda kukutia moyo ya kwamba Bwana anachokisema kwenye neno lake ni kweli. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Nimejifunza juu ya mtu mmoja ambaye nataka nimsimulie kabla sijasoma fungu fupi iliyopo mbele yetu. Huyu mtu amejulikana katika historia na ukigugo utakutana naye. Anaitwa John Stephen Akhwari. John Stephen Akhwari alizaliwa mwaka 1938. Kabila lake ni Mbulu na ni mkimbiaji wa zamani kwa mbio za marathon. Na habari zinaeleza wazi kwamba mwaka wa 1968 katika mji mkubwa wa Mexico, Mexico City, katika nchi za wenzetu huko, alikuwa mmoja wao wa watu waliojipanga kwa mbio za marathon zenye umbali wa kilomita 42. Mwandishi wa kisa hiki anasema Stephen John Akhwari alipokimbia na kukamilisha kilomita 19 kati ya kilomita 42, alijikwaa na kudondoka kando kando ya zile kuta zenye tofali ngumu pembeni mwa barabara, goti lake likaumia vibaya sana. Akiwa na maumivu makali, John Stephen Akhwari aliendelea kukimbia, kasi imepungua, na kwa kweli katika mbio hizo hakuwa mshindi. Alimaliza mbio akiwa mtu wa 57 kati ya washiriki 75 waliowakilisha mataifa yasiyopungua 41. Mshindi wa mbio hizo alikuwa anaitwa Mamo Wolde Muethiopia, aliyemaliza mbio zake kwa kutumia masaa 2 dakika 20 na sekunde 26. Habari zinasema wazi kwamba John Stephen Akhwari kwa sababu ya ajali yake alikimbia na kukamilisha mbio hizo kwa masaa 3 dakika 25 na sekunde 27. Alifika mwisho wa mbio hizi wakati ambapo watu wote wamekata tamaa ya kwamba hakuna mkimbiaji mwingine atakayekuja. Jua lilikuwa limeshaanza kushuka, waandishi wa habari walikuwa wameshaanza kukunja kamera zao, na sasa wanaelekea kwenye sehemu ambayo mkimbiaji aliyeshinda mbio hizo akivishwa hizi zinaitwa nini? Medali. Macho ya waliokuja wote yalikuwa yameelekea kwenye sherehe hizo. Walipokuwa katika hali hiyo, ndipo John Stephen Akhwari akichechemea anaingia uwanjani. Watu wote wakaacha kuangalia macho yao kwenye mshindi, wakaanza kumwangalia huyu mtu. Inakuwaje? Mbona ameumia? Kwa nini asikae chini? Waandishi wa habari wakafungua kamera zao wakamwelekea John Stephen Akhwari. Mwandishi mmoja aliuliza swali moja tu kwake, anasema, John, ona umeumia, imekuwaje? Imekuwaje umeumia hivi na mpaka sasa unazimaliza hizi mbio? Akasema, sikia mwandishi wa habari, mimi Mtanzania nimetumwa na taifa langu zaidi ya maili 5,000 kutoka Tanzania. Sikutumwa kuja hapa Mexico City kuzianza mbio nisizimalize, nimetumwa kuzianza na mpaka nizimalize. Bwana Yesu asifiwe.
Nilitiwa moyo na hiyo statement ya kuanza mbio mpaka tuzimalize. Ombi langu la dhati, Wakristo tulioanza mbio, Yesu anatutazamia tuzianze, lakini tuzimalize. Ndiyo njiani katika historia ya Ukristo tutakutana na majanga mengi. Usikate tamaa. Yesu alishapitia majanga hayo na anakuita usije ukakata tamaa. Kwa nini sasa nimechagua fungu hili? Ninazo sababu kubwa tatu. Naomba nilisome fungu nikitoa sababu hizo tatu, yatosha mchana wa leo. Hata sasa naweza nikamaliza huduma kwa kukwambia Bwana anakutazamia uzimalize mbio, sio uzianze ziishie njiani. Hapana, taji iko mbele yetu. Fungu nililokuchagulia mchana wa leo, wewe uliyekuja katika mikutano hii na marafiki zetu wanaotusikiliza kutokea mbali, ni fungu la Isaya 40 mstari wa 31. Maandiko yanasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Haleluya! Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Hilo ndilo neno la Bwana mchana wa leo. Ndiyo, ninakupendekezea mambo makubwa matatu au sababu kubwa tatu za kukusomea fungu hili mchana wa leo katikati ya shughuli kubwa na nzuri iliyoandaliwa na marafiki zetu hapa Kishiri. Lakini neno hili litakuwa mbaraka wa maisha yetu ya kiroho sasa na hata atakaporudi. Jambo la kwanza, ninaomba nikutambulishe kundi maalum ambalo Nabii Isaya anasema wao wamngojeao Bwana. Haleluya. Halafu jambo la pili nitakalozungumza nayo kwa dakika chache ni kwa nini Biblia imesema watapewa nguvu mpya. Kwa nini wapewe nguvu mpya? Halafu jambo la tatu na la mwisho katika mazungumzo yangu haya mafupi pamoja nawe, naamini hutachoka, ni kukutambulisha kwamba Biblia imetaja tai na kumlinganisha na Mkristo anayezianza mbio na kuzimaliza bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo tu yatosha mchana wa leo kwenda. Naomba nikupe sifa za watu wanaomngojea Bwana. Haleluya. Anza kumwangalia jirani yako, ananisikiliza au ameni switch off? Ananisikiliza na kuniombea. Maombi ya kufumbua macho ndio yanafaa saa hizi. Usiombe kwa kufumba macho. Ndio. Nani hawa wanaongojea Bwana? Nisikilize. Anasema kundi la wanaomngojea Bwana ni hao wamwabuduo Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngojeni niwaambieni watakatifu, leo kuna Wakristo ambao wanatamani kuonekana kwamba Wakristo, lakini ndani yao kuna upagani mwingi. Hawataki kusikiza sauti ya Bwana, hawataki kukimbia pamoja na ahadi za Mungu. Wanatamani kuonekana na kusifiwa kwamba ni Wakristo. Ndiyo, waweza kuwa wa namna hiyo uko kanisani, hata una nafasi mbalimbali katika kanisa. Tena yawezekana ni mwimbaji mwenye kuvaa uniform, lakini je, swali, je, wewe unamwabudu Mungu katika roho na kweli? Wao wamngojea Bwana ambao watapewa nguvu mpya, wao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba mbili, wavumilivu. Haleluya. Wanavumilia mpaka mwisho, maana Biblia imesema yeye avumiliaye hata mwisho ndiye atakayepewa taji ya nini? Haleluya. Uvumilivu unahitajika. Sina sababu ya kukueleza sana ya kwamba kumbe hata nikibatizwa tu na kuingia katika kanisa hili uvumilivu unahitajika. Ngojeni niwaambieni marafiki zangu ambao mmejiunga na kanisa la Mungu hivi punde, Yesu aliyeanzisha imani hii alisakamwa na wewe utasakamwa pia. Haleluya. Kinachotakiwa ni uvumilivu.
Na Ibilisi atatamani akutoe kwenye reli, akutoe kwenye mtazamo bora wa kumsubiri anaporudi mfalme. Maana Ibilisi mwenyewe si alikuwa mbinguni zama zile? Anajua raha utakayoipata. Kwa hiyo yuko macho kukatisha tamaa, hata kukatisha tamaa binti yangu. Nimesemaje? Kuna mabinti wameshaanza kukata tamaa, maskini wa Mungu. Kwa sababu mchungaji, mwaka jana nilikuwa na wavulana 10 wananisalimia, mwaka huu wamepungua. Naomba nikutie moyo. Uwe mvumilivu hata mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mvumilivu hata mwisho. Kuna mwingine anakata tamaa kwa sababu kazi zimekuwa tatizo, biashara zinapinda, hiki kinapinda. Usikatishwe tamaa. Nimefundishwa katika watu waliofanikiwa, wafanyabiashara wakubwa waliofanikiwa duniani walikuwa na sifa za kutokata tamaa. Unajaribisha biashara mara moja tu inashindikana, unakata tamaa. Unakwenda kulima matikiti mara moja tu umekata tamaa. Ngoja nikwambie, yule brother aliyegundua balbu hiyo ambayo leo inang'aa tunaiona, alijaribu mara 10,000 bila kukata tamaa. Ndiyo. Wewe ukijaribu mara tatu tu umekata tamaa. Wale wamngojeao Bwana hawatakata tamaa kirahisi. Naomba nikutie moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niishie hapo au niendelee kidogo? Haleluya. Wanaongojea Bwana, wanaomngojea Bwana, anasema amewahakikishia ulinzi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuwa juu yao kwa wingi. Haleluya. Roho Mtakatifu atakunong'oneza njia unayopita si salama. Usiseme na machale, ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu atakwambia kabisa, huyu mchumba unayemuona anakuja na mashamshamu yote na ana sifa zote. Roho Mtakatifu atakwambia tulia, binti yangu, tapeli huyo. Ndio maana unapoingia kwenye gia ya uchumba, Biblia inakuagiza, hasa Roho Nabii Mama White anaagiza, anasema kama ulikuwa unaomba mara moja, omba mara nne upate uongozi mkamilifu wa Roho Mtakatifu. Unafikiri kuvaa shela ndio inatosha? Swala maisha. Haleluya. Binti mmoja ambaye namfahamu aliolewa na jamaa mmoja tapeli, kumbe kochi ameazima, suti ameazima, kingine nini ameazima, mpaka kiatu. MC namba 2. Haleluya. Mpaka kiatu mwanawani, jamaa kaazima. Bibi harusi ana machi, anasema njoo, ndoto yangu inakwenda kutimia. Ukikosa maongozi ya Roho Mtakatifu kwa sifa ya wale wamngojeao Bwana, utapotea maboya. Hata uchaguzi wa kazi, hata uchaguzi wa jambo lolote, hata biashara ya kufanya. Kwa nini usisubiri sauti ya Roho Mtakatifu? Pole kuwachosheni, lakini ngojeni niwaambie, wale wamngojeao Bwana watajazwa na Roho Mtakatifu na maisha yao yataongozwa na Bwana mwenyewe. Hasa muhusika anayemngojea Bwana akimuuliza Mungu kwa maombi, wakati huo huo akiwa msikivu wa kusikiliza neno la Bwana kupitia kwa neno lake. Ndiyo nasikitishwa sana wakati mwingine maneno yanapofundishwa, watu ambao walipaswa kusikiliza wameenda nje, wanangojea tu vipindi vya maburudisho vizuri vilivyotangazwa leo mchana. Ngoja nikwambie, hata usikivu wa neno la Mungu ni sifa ya wamngojeao Bwana, maana ndani yake kuna uongozi makini kabisa. Ndiyo anasema wale wanaomngojea Bwana watakuwa na sifa ya kuwa wasikivu wa sauti ya upole. Ngoja nikwambie, ili uweze ukalielewa kirahisi. Mimi mwenyewe nilichukua muda mrefu kujifunza sauti ya upole inatoka wapi. Nikupe tu machache, maana muda usingekuwa rafiki. Moja, unakumbuka wakati wa Nuhu watu wazima walikataa kuingia safinani? Naam. Halafu wanyama hawakuingia. Ah? Unaweza ukawataja hao hao, simba, tembo, wawili wawili, Swala saba saba. Maana Mungu alijua anachokifanya. Walitoka mwituni wakaingia safinani pole pole. Mama Ellen G. White anapamba, anasema walikuwa wakitembea, mmoja akitaka kujikwaa kidogo ili atembee vizuri, wengine walimsubiria. Nijifunza nilipokuwa naishi na jamaa Ulaya kule, basi likifika mnatembea polepole, mnaingia wa kwanza aliyefika kituoni ataingia kwanza, wa mwisho ataingia mwishoni. Nenda Mbagala. Wale waliokaa Dar es Salaam wataniunga mkono. Mbagala hakuna utaratibu. Hakuna utaratibu huo. Watu wanapitia mpaka madirishani. Hawana utaratibu. Mama mmoja alipopambana kuingia ikashindikana, mara akaona siti ya wazi, akaingia akaketi, akamshukuru Mungu, tangia nimeishi Mbagala sijapata siti. Ili anatulia, apumue, ajiweke vizuri, anakuja kuulizwa, mama wewe ndo dereva leo, maana hiyo siti ni ya dereva. Hakuna utaratibu. Usikivu wa sauti ya upole imekosekana kwa wanadamu leo, ni kwa wanyama imebakia. Ndio maana leo hutakuta mnyama dume na dume wakijamiana. Leo nilikuwa naangalia clip nimerushiwa hapo toka Uingereza, naona kabisa ndoa imefanyika juzi tu, mwanaume na mwanaume. Wanadamu hawatasikiza sauti ya Mungu, maana hata sauti ya Mungu ya wazi hawaisikilizi ya neno la Mungu. Hawatasikiaje sauti ya upole? Wale wanaomngojea Bwana watasikiza sauti ya upole, na hawatakuwa na uchaguzi mwingine isipokuwa kusikiza sauti ya upole. Leo sauti ya upole inakuja mbishi. Biblia inakwambia hivi, mbishi. Neno la Mungu linasema hivi, unabisha. Sikia, watapokea sauti ya Mungu ya matoleo kwa mpango wa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Ellen G. White ameandika maneno hayo kwa uzito, anangojea tu watu fulani watakaosikia. Mtu fulani ambaye akipokea pato lake anamwambia Mungu, zaka ni hii, sadaka ni hii hapa, tena kwa upendo na ukarimu anairudisha kwa uaminifu. Hiyo ni sifa ya wale wamngojeao Bwana. Ahadi iko. Kuna kanisa moja ambalo yawezekana nisiruhusiwe kulitaja hapa, maana tunakwenda mbali na tunaruka mbali. Walinifurahisha na kitu kimoja. Walikuwa viongozi wake wakizungumza masuala ya matoleo ya zaka na sadaka kwa mpango, zaka na sadaka kwa mpango. Na Mama Ellen G. White ameandika katika mashauri juu ya uwakili, akitaja na kusema wazi, ikiwa kanisa kwamba dogo au kubwa, hao wakikubali na kushawishiwa na sauti ya Roho Mtakatifu na kuwa waaminifu kwa kila ambacho Bwana anawabarikia, na kwamba asiruhusiwe yoyote kutumia chochote isipokuwa mpaka kimerejeshewa zaka. Hivi unanisikia? Unanisikia? Wakakubaliana. Kwa mfano pale Baso mkubaliane, pale Fumagira mkubaliane. Kila mshiriki anawajibika, na si kwa sababu mchungaji au mshiriki au mzee wa kanisa ameona, sauti inayounguruma moyoni ya Roho Mtakatifu, anakuwa mwaminifu. Haleluya! Hao watasonga wataenda mbali. Kanisa hili dogo nilojifunza habari zake, waaminifu katika kanisa hilo ni 98%. Unanisikia? Wanarudisha zaka na sadaka kwa mpango. Conference wakisema kuna hiki cha kufanya kwa pamoja, treasurer anaulizwa, je, kuna fedha? Treasurer anasema ipo na kuzidi. Maana watoaji wanatoa kama sega la asali. Bwana Yesu asifiwe. Sifa za wamngojeao Bwana. Sifa za wamngojeao Bwana. Ndio maana Ninaomba niyapongeze makanisa katika South Nyanza Conference. Kwa wale watakaokuwa wanatusikiliza mahali pengine kutokea hapa Kishiri, nimewashukuru sana kwa matoleo yenu ya upendo kwa ujenzi wa makao makuu ya conference. Tumejaribu kumuuliza Bwana hapo, ndio maana hatutawaleteni magoli hata siku moja. Tunatazamia tu sadaka ya upendo na utoaji wa uaminifu wa zaka na sadaka. Tunataka tumjaribu Bwana. Nisimalizie uhondo, niendelee na sifa za wamngojeao Bwana. Mnaonaje? Punga mkono kama tuko pamoja. Bwana akubariki. Wamngojeao Bwana watafanya kwa uaminifu, sio mpaka waangaliwe. Yaani ukishabarikiwa tu unasema Bwana asifiwe. Unaona mume na mke wanaomngojea Bwana wanaeleza baraka zipi ndani ya juma hili mume wangu, baraka zipi ndani ya juma hili mke wangu. Tumheshimu Mungu kwanza. Utaona wamngojeao Bwana watoto wao wanavyobarikiwa. Darasani wanakuwa vichwa na simikia, maana wanaisikiza sauti ya Bwana. Hiyo ni ahadi ya Mungu kuidai. Najua umechoka. Nikisema vijana mmechoka, mnasema ha, ha, bado, maana hata jeshini tulifundishwa hivyo. Lakini ngoja nikwambie, wale wamngojeao Bwana watakuwa makini kusimamia kila ambalo muhuri wa Bwana umepitia, kama Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Sabato ina muhuri wa Bwana. Kuna kweli za Biblia za muhuri wa Bwana. Huyu anayemngojea Bwana atahakikisha kila lililo na muhuri wa Bwana linapata utii mkamilifu, si nusu nusu. Haleluya. Wanaomngojea Bwana watatumia muda wao kwa uangalifu katika kuimarisha akili, haleluya, kuimarisha mwili na kuimarisha roho. Ngojeni niwaambieni, mambo tunayoyaangalia katika TV zetu masebleni au katika simu zetu, tunachukua muda mrefu, lakini tunachukua akili zetu zinachukuliwa, inabakia tu tupu, maana hata saa ya kusikiza sauti ya Roho Mtakatifu haipo tena. Vyakula tunavyokula, wale wanaosoma kesha la asubuhi lililoishia hata jana hata leo asubuhi, wamegundua namna ambavyo sauti ya Mungu inataka kuwarejesha watakatifu kutembea katika vyakula vinavyolisha akili na roho. Nimewagombeza? Nimewagombeza? Wewe sema mnofu tu kwa watakatifu, tuheshimiane. Lakini Mama Ellen G. White ameeleza vizuri, ikiwa kina mama watatulia na kupika vyakula bora vizuri bila mnofu, watu watabarikiwa. Haleluya. Hatua kwa hatua, angalia namna ambavyo Mama Ellen G. White akisema miaka 1910 anasema zamani mnyama kumla ilikuwa nafuu. Mwaka 1910 anasema hivi, ila leo, yani mwaka 1910 anaripoti, anasema leo wanyama wamekuwa na maradhi mengi, si busara sana. 1900 na ngapi? Leo Mchungaji Onyango, marehemu Joseph Shemo Onyango pale Dar es Salaam, pale Morogoro, anatembea mtaa mmoja wa bucha, anataka kununua nyama. Mmoja akataka kumuuzia mnyama aliyejua alikomtoa, mwingine akasema hapana, usimuuzie hiyo nyama, huyo ni mchungaji. Samahani, siendelei tena. Jambo la pili nalotaka kukuambia, ahadi ya Mungu ya wale wote wanaomngojea Bwana iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema watapata nguvu mpya. Haleluya, haleluya. Kupata nguvu nini? Mpya. Maisha ya Wakristo, maisha ya Mkristo ni mchakato wa kupokea nguvu kutoka kwa Bwana na kutoa huduma kwa wengine. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, nguvu mliotumia hapa wanakuwa ya kuimba mmeipokea kwa Bwana. Kwa hiyo mmeitoa kwa huduma ya uimbaji. Ni mchakato endelevu. Ni vema ukapokea nguvu ili uitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea nguvu ya kiroho ili utumike kwa mambo ya kiroho. Pokea nguvu ya kimwili ili itumike kwa huduma za kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Muulize jirani yako, hivi umesikia au amesemaje? Muulize umesikia nini kwanza? Kwa hivyo ngojeni niwaambieni, nguvu kutoka kwa Bwana inahitajika kuliko nguvu kutoka kwa maharage. Nimesemaje? Nimesemaje? Muulize jirani yako, umesikia mchungaji alichosema? Umekazana tu kupata nguvu kutoka kwenye maharage. Unadhani ndio kila kitu? Naomba kupendekeza kutafuta nguvu za Mungu kwa nguvu za maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anamwambia Yesu, nitake radhi. Umesemaje Yesu? Yesu anasema mchungaji atapigwa na kondoo atatawanyika. Petro akasikika anamwambia Yesu, tuheshimiane, nitake radhi, waambie wengine, maana wengine ndio watakaotawanyika, ila mimi ikibidi kufa na nife. Wataalamu wanasema he was so sincere, alikuwa anasema kitu kutoka moyoni, lakini alikuwa haelewi anachokisema. Hivi nimesemaje? Hata wengine tumewaapisha saa ya kubatizwa, ameapa lakini haelewi alichokiapa. Naam. Unapata fafanuzi sahihi ya kile ulichomwahidi Mungu katika maombi, maana atakunong'oneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro alikuwa so sincere, alikuwa anaeleza kutoka moyoni. Kumbe Petro alichokuwa anakisema ni kuambia au nikuache, nikwambia au nikuache. Yaani Petro alikuwa anamhakikishia Yesu hivi kwamba nisikilize Yesu, hapa nilipo nimejipanga kisawasawa. Nini? Anamtoroka Yesu, anaenda kufanya mazoezi ya kung fu na kukata panga. Umenisikia? Anayafanya mazoezi yale ni magumu, maana niko form 2 nilikuwa nafanya mazoezi hayo. Usicheze na mimi. Tukibishana kwenye baraza anza kukubalia mapema, maana ni utu wa kale ukija utatembelea pua. Ila tumeonywa bila kutumia hiyo kitu. Kwa hiyo yale mazoezi ni magumu. Yesu akimwambia Petro na wenzio, mkeshe angalau saa moja na mimi. Petro anakesha, anakoroma. Amemeja, yani amejipanga kumpigania Yesu kwa maguvu ya kimwili. Kumbe vita vya Yesu ni vita vya kiroho. Ni vizuri ukajua, ndugu zangu, tujue hivi leo kwamba vita vyetu sisi wa Kristo sio vya kimwili, ni vita vya kiroho. Unapokoma kusoma neno la Mungu, unaposoma kwa ulegevu lesson, unaposoma kwa ulegevu makesha ya asubuhi, yaani ngojeni niwaambieni, hatutapokea nguvu kwa sababu chanzo cha nguvu hatujawa nacho. Na kwa namna hiyo vita vilivyopo mbele yetu hatutakuwa tumejiandaa vizuri navyo. Kuna kitabu kipya kimetoka cha mwaka. Mimi nilibahatika kukipata kwa wakati wa uzinduzi, ninakisoma kama maji. Tena nimebadilisha ratiba yangu mapema kabisa. Ninaamka mapema, ni spend 1 hour or 2 hours, masaa moja au masaa mawili alfajiri kabla sijaingia kazini. Kinaeleza mambo. Hey! Tusingalilala usingizi. Ngojeni niwaambieni. Usingizi tusingalilala. Maana yaliyotokea kwa waliotetea Ukristo, waaminifu wa zamani, wale waaminifu wa zamani walipotetea uaminifu, yaani kuna saa uaminifu wako unakushtaki kwamba umefanya kosa, unapaswa kuandaliwa. Jamani, mwisho naomba nikuambie kwa nini Biblia imemtaja tai, ili nikuache. Kwa hivyo pastor, unataka kusemaje unapomaliza? Napotaka kumaliza nataka nikwambie hivi, yeyote anayetaka kuchagua kuendelea kupokea nguvu na kukimbia katika mbio za kiroho anapaswa ajiunganishe na chanzo cha nguvu. Haleluya! Na wala sio muujiza wala sio nini, ni hicho.
Kwa nini tai? Tai ametajwa hapa kwa sababu dunia nzima inamjua tai kwamba ni ndege maarufu. Nilikuwa sijajua hili zamani, baadaye nilijua ya kwamba makampuni mengi ambayo yameweka lebo ya ndege huyu eagle au tai yanatangaza kwamba kampuni hilo lina uzuri wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Linatangaza kwamba wafanyakazi wake ni wajasiri na hata wao walioanzisha kampuni hiyo ni majasiri. Inatangaza ya kwamba kampuni hiyo inatia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatangaza ya kwamba kuna heshima kubwa kwenye hiyo kampuni, na kwa namna hiyo kampuni hiyo ina maamuzi thabiti, na hiyo inatia moyo. Sasa mtaalamu mmoja akaanza kuzungumza na kusema tai, jamani, uko na mimi? Akinyosha mabawa yake hivi, naam, bawa hili huku na jingine kule, ukapima utakutana na tai mdogo mwenye mita 1.8 na tai mkubwa ni mita 2.3. Naam, sio ndege wa kawaida. Akitajwa ni kuna kitu cha pekee mle ndani. Cha kitu kingine, maisha yake tai ana lifespan, ana maisha marefu, tena anataka kushindana na baadhi ya wanadamu. Ndege tai anaishi kati ya miaka 20 mpaka 30. Halafu ana uwezo wa ajabu, siku akijikuta amezeeka, ana uwezo wa kuchagua mahali patulivu na kujitoa manyoya yote mpaka na ule mdomo uliokuwa unagonga hivi anauchomoa wote, na anaumbwa upya, anakuwa kijana. Haleluya! Hii ahadi ya Mungu, tutapata nguvu na kuruka kama tai. Bwana anasema hivi, ikiwa tutachagua tunaweza tukawa wapya kiroho. Haleluya! Hasemi hivi hivi, anasema ana uzito tai mwepesi ambaye ana utapia mlo ana uzito wa kilo 3, lakini aliyeshiba ana uzito wa kilo 6.3. Kilo 6 tai mwenye afya nukta tatu. Aha, hili inawezekana hujawahi kulifahamu. Tai akiamua kukimbia na kukata mawingu hewani, mbio zake zina kati ya kilomita 120 mpaka kilomita 360 kwa saa. Kwa hivyo Mungu amefunga kitu fulani kwa tai ambacho ni cha muujiza tu. Ndicho anachokisema, wale wamngojeao Bwana waweza kuwa na kasi hiyo ya kiroho. Maana kuna supersonic, kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Light, kama tungalielewa cha Mungu, tungalikuwa mahali ambapo na anasema kuanzia kilomita 100 na ushe anaweza akakiona kitu halafu akakilenga bila kukosea. Basi niishie hapo, maana hata hivyo tunaanza kumshangaa huyu tai. Lakini mambo yote haya ambayo yako kwa tai, Mungu ameahidi kuwa yatakuwa kwa mcha Mungu wake. Maana Zaburi ya 103 aya ya 5 anasema, aushibisha mema uzee wako na ujana wako utarejezwa kama tai. Haleluya! Hii ni ahadi ya Bwana. Nimetiwa moyo mno. Siku kwa siku Bwana atawapa upendeleo wa Kristo hawa na kupokea neema baada ya neema. Haleluya! Ushindi baada ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu juu ya nguvu. Kitu kingine kinachoshangaza ni hiki, unatamani ukisikia anapomaliza. Tai ana uwezo wa kuruka juu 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 kuliko mawingu. Halafu anaporuka kuelekea huko, wala anapoonekana hatumii nguvu wala juhudi. Ngoja nikwambie mcha Mungu wa Bwana, hatushindi dhambi kwa nguvu zetu wenyewe, isipokuwa kwa nguvu za mtu mwingine kutoka nje yetu.
Yaani hutasumbuka sana kushinda dhambi. Bwana amekuahidia nguvu zilizopo ndani ya tai ikiwa utajiunganisha pamoja naye. Anasema ndiyo, nguvu juu ya nguvu ni mchakato unaodumu na mwendelevu kwa watu wenye mahusiano karibu na Mungu. Juu na juu zaidi ya malengo yataonekana kwa ndoto, na ndoto zote zinakuwa kweli. Hatimaye zawadi ya mwito mkuu, kuingia katika mbingu mpya na nchi mpya. Wangapi wanasema Yesu tusaidie tupokee ahadi ya Bwana? Kwa nini usisimame tunapokwenda kuomba? Yesu,
Ma wewe
wewe una nguvu, kesha
ukaombe.
na uje mwanangu, alilipa bei na wiwa naye dhati wa ali. Wangapi wanasema Bwana, ahadi zilizotajwa katika neno lako za wanaomngojea Bwana, naomba ziwe ahadi zangu siku ya leo. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, Baba mwenye huruma na upendo, ona mikono ya watoto wako hawa. Wanatamani ahadi zote ambazo umezitaja kwa wale wanaomngojea Bwana kwa uaminifu zikaweze kuwa juu yao pia. Ninakusihi na kukuomba kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu watoto wako wamechagua hilo, wapatie Baba, wapatie Baba, wapatie tafadhali, na kusihi wapatie, isionekane ngumu, isionekane vigumu kufanya mambo ya ajabu na makuu kwa ajili yako, ni kwa sababu wewe utakuwa katikati na ndani yao. Tubarikie na tutunze, ubarikie mtaa huu wa Kishiri, ukaendelea kufika viwango vya juu vya mafanikio sawasawa na yeyote aliyepo katika mkutano huu na aliyepo mbali, aliyesikia sauti na ahadi ya mchana wa leo. Kila mmoja akabarikiwe sawasawa na huruma na mapenzi yako. Ndivyo tunavyoomba kwa unyenyekevu katika jina lake Yesu, amina.